Sasa wewe ukiwa kiongozi usiulize wewe mbona unashawishi watu wajiunge na chama cha CUF, wewe nani? Jibu, mimi ni mwanachama wa chama cha CUF na katiba inanipa wajibu, inanipa mamlaka ya kukijenga na kukihami chama hiki cha CUF. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wote nchi nzima, tuendelee na zoezi la kuwakaribisha wanachama wanaorejea nyumbani, lakini pia kuwashawishi wananchi wengine kujiunga na chama cha CUF, kwa sababu chama hiki kina mizizi kwa wananchi wenyewe. Chama hiki kina itikadi inayomgusa kila mwananchi, kwa sababu muongozo wa chama hiki ni haki sawa kwa wananchi wote. Nani asiyependa haki zake kulindwa? Hata madhalimu ndani ya CCM wanataka haki zao zilindwe. Walionyimwa fursa ya kugombea ubunge na uwakilishi ndani ya CCM waliona kwamba haki zao zimeporwa. Chama hiki kinagusa nyoyo za wananchi. Na ndugu zangu, tunapozungumzia haki sawa kwa wote, hizi haki ni pamoja na haki za kisiasa, haki za kuwa na katiba inayotokana na maoni ya wananchi wenyewe, haki ya kuwa ukigombea ukachaguliwa, basi utangazwe kuwa umechaguliwa. Maana yake tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi. Haki ya kwamba pamoja na kuwa na muungano, Zanzibar iwe na haki ndani ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ajenda ya Wazanzibari iweze kuheshimiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, zungumzia haki za kiuchumi. Vyuma vimekaza, hata vijana binti Athumani hapa wamezungumzia vyuma bado vimekaza. Mama Samia bado hajapata girisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza. Tunapozungumzia haki za kiuchumi, ni haki za watu kuweza kufanya shughuli za kiuchumi, kuweza kupata ajira inayokidhi mahitaji. Haki ya wakulima kuweza kupata pembejeo, kuweza kupata masoko ya mazao yao, kuweza kupata bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Haki ya wavuvi kuweza kupata zana za kuvulia, kwamba isiwe tu maneno ya uchumi wa bluu bila vitendo vya kuweza kukidhi watu kupata nyenzo za kuweza kunufaika na rasilimali walionayo. Tunapozungumzia haki za kiuchumi ni pamoja na haki ya rasilimali ya gesi na mafuta kuweza kutumiwa kwa manufaa ya Wazanzibari katika mafuta yanayopatikana katika maeneo hayo na manufaa ya Watanzania kwenye gesi inayopatikana kama vile sehemu za Mtwara na Lindi. Mpaka hivi sasa bado maamuzi ya mwisho ya kuweza kutumia rasilimali hii kuweza kuwanufaisha wananchi wa Tanzania, bado maamuzi ya mwisho hayajafanywa na makampuni ambayo yanahusika na uchimbaji wa rasilimali hii. Tunahitaji haki za kiuchumi, hii gesi iweze kutumiwa kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania. Nchi yetu ina bahati, ni nchi kubwa, tuna vivutio vingi.
Tuna bahari, tuna maziwa, tuna mito. Wageni wengi wangeweza kuja nchini Tanzania wakaweza kuburudika katika maeneo ambayo tulionayo. Kuna gazeti moja maarufu la Uingereza, Financial Times, lilieleza kwamba mahala ambapo unaweza kupata mapumziko na burudani nzuri ya watu, kama unahitaji kwenda kupumzika, basi nenda Tanzania uweze kupata fursa ya kupanda mlima Kilimanjaro, kwenda kwenye mbuga za wanyama, kwenda kwenye pwani ya Zanzibar, kwenda kuburudika na marashi ya Pemba, maeneo ambayo unaweza ukapata mapumziko mazuri hamnapo kama Tanzania. Tunahitaji tuitumie jiografia yetu kuweza kuongeza ajira ya vijana wetu. Haki sawa ni pamoja na haki za kiuchumi. Tuna madini, nchi yetu ina madini ya kila namna. Kuna madini kanda ya Ziwa, Kabanga kule kuna madini ya cobalt. Kuna madini ambayo hivi sasa yanatumiwa katika kutengeneza betri za magari ambayo hayatumii petroli. Madini hayo yako Tanzania. Haki sawa kwa wote ni pamoja na haki za kiuchumi za kuwa na mipango ya kuweza kutumia madini hayo kuanzisha viwanda nchini Tanzania vya kutengeneza betri ya magari yanayoenda kwa njia ya kutumia umeme. Tuna ardhi inakubali kila aina ya mazao, tuweze kuitumia ardhi hiyo kuongeza kipato cha wakulima, kuongeza ajira na kuongeza malighafi itakayoenda viwandani kusindika mazao haya, viwanda viweze kuongeza ajira kwa vijana wetu. Haki sawa kwa wote ni pamoja na haki za kiuchumi. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote ni pamoja na haki za kijamii. Kina mama wapate huduma bora za kujifungua, vijana wetu wapate huduma bora za afya. Bado watoto wa Tanzania wanadumaa kwa kukosa lishe bora. Bado elimu yetu siyo nzuri. Vijana wanamaliza darasa la saba bila kuwa wamepata elimu iliyo bora. Tunahitaji tuweze kupenyeza matumizi ya kompyuta, matumizi ya mtandao kwenye elimu zetu. Haki sawa kwa wote ni pamoja na haki za kila mtoto wa Tanzania na kila mwananchi kupata elimu iliyo bora, kwamba elimu haina mwisho, tuweze kuendelea kujielimisha katika maisha yetu yote, na mitandao hii tuitumie sio kwa kutoa matusi, kwa kutukanana, bali tuitumie kwa kuongeza elimu na kuongeza ujuzi wa wananchi wetu. Kwa hiyo tunapozungumzia haki sawa kwa wote, tunazungumzia haki za kiuchumi, haki za kisiasa, haki za kijamii, haki za mazingira na haki za utamaduni. Ndugu zangu, tunahitaji tujenge chama imara, chama kitakachopambana hii rasilimali ya nchi itumiwe kwa manufaa ya wananchi wote. Itikadi ya chama hiki ni utajirisho, na waasisi wa chama hiki walieleza maana na msingi wa utajirisho ni kutumia rasilimali na mali asili ya nchi yetu kwa manufaa ya wananchi wote. Tunawakaribisha wanachama waasisi wa chama chetu, karibuni tuweze kudai haki, tuweze kudai Tume Huru ya Uchaguzi Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maoni ya wananchi walioyatoa ili tuweze kupata katiba mpya, maoni hayo yaheshimiwe, tupate katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Ndugu zangu, kama MC alipozungumza, chama